Tunaendelea na kipindi chetu cha mahusiano. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kuangalia kipindi chetu pendwa, tunaomba usiache kushare, usiache kulike wala kusubscribe. Basi tutaendelea na kipindi chetu, na kama kawaida yetu tuko na mama yetu mpendwa. Mara ya mwisho tuliishia watoto wa kiume wanavyopelekwa jandoni, vitu wanavyoenda kufundishwa, wanavyofanya na kila. Leo tutaongelea wakina dada waliokuwa wakipelekwa jandoni kwa ajili ya mafunzo. Karibu mama.
Asante.
Habari za toka mara ya mwisho tulivyoachana?
Asante, nashukuru. Habari nzuri.
Ndio.
Karibu tena.
Ndio, asante. Basi tunaomba tuendelee mwendelezo wa watoto wa kike sasa. Wao walikuwa wanapewa mafunzo gani kabla ya kuingia kwenye mahusiano na umri wao ulikuwa unapaswa uwe kiasi gani? Karibu mama.
Umri wao akina binti, umri kwanza wa miaka 14 akianza kukua mpaka 15, manake sio sasa hivi miaka 10 mtoto ameshakuwa, miaka 11 mtoto ameshakuwa, anajua kila kitu.
Anajua kila kitu.
Zamani kukua hasa kujua mwanangu mkubwa miaka 15 ndo anakuwa huyo. Akikua hapo ndo atakuwa na uangalifu mzuri na kumuweka kwenye mambo mazuri ya mzazi ili mwanawe asipotoke kuanza mahusiano na watu na wachumba, tuseme mabwana.
Ndio. Na
Maanake wachumba aliyekuchumbia,
Wengine wanaita mabwana.
mabwana wadanganyifu. Yule mtoto analindwa.
Ndio.
Kama sisi zamani unawekwa ndani, hata kama unakwenda shule ukirudi ndani, na unafunzwa huko barabarani, mtu akikuita saa ingine, oh, vipi, unakuja mbio, unakuja kusema nyumbani kwa kuogopa.
Ndio.
Utakwenda mpaka ikifikia wazazi wako wameshajipanga. Kwa bahati pale pale saa ingine tulikuwa tunapata wachumba baada hata miaka 13 unachumbiwa, ama 14, lakini ule mchumba huna mahusiano naye, anakuhudumia nguo, chakula, wazazi wake wanakuja pale kukuangalia kila kitu.
Maana yake unamaanisha ni toka ukiwa mtoto mdogo.
Tokea ukiwa mtoto mdogo mpaka unapopata ule unyago, unapoambiwa unyago, wana miaka 14 imeshapita, 14 ndio umeshakuwa, 15, 16 mpaka 17 hapo, kwa kupunguza kwa hapa kidogo chini hapa, lakini huko mwanzo ilikuwa mpaka miaka 18, 19 unapata unyago.
Miaka 14 sasa hapo. Bi mkubwa samahani, umesema kwamba kulikuwa kuna lazima mtoto labda 14, 15, 16. Ni kitu gani kilichokuwa kinawaonyesha kwamba sasa hivi huyu amekua, labda ana miaka 15, huyu miaka 14 tayari kakua?
Kinachoonyesha sasa hivi watoto wanafunzwa huko huko, yuko darasa la 4. Zamani hujui chochote mpaka utafikia wewe, tulisoma mpaka darasa la 4, lakini huambiwi kama kuna jambo kadhaa. Na unapoliona lile jambo kama shuleni unamwambia mwalimu.
Jambo kadhaa lipi ambalo labda ni kuvunja ungo maana yake?
Kukua, kuvunja ungo. Ukivunja ungo nyumbani itabidi asubuhi unaogopa, unamwambia bibi au mamako. Mamako hawezi kukukamata, atakwenda kumwambia bibi yako ama dada zako, atakuja pale kukuhoji, vipi wewe umefanya nini?
Ndio.
Unalia, wanakutisha, wewe umefanya kitu, sikufanya kitu hivi na hivi, wanajua kama umeshavunja ungo. Basi pale ndo unapowekwa sasa ndani, unatawishwa, wanajipanga kuwekwa ndani kwa kutaka kucheza unyago.
Kutawishwa ni kufanywa nini? Ah, okay. Aha. Ah.
Ndo natawishwa.
Aha.
Sijui unazurura kwa wapi na kwenda wapi mimi, unapokwenda labda na mamako ama na shangazi yako ama na dada yako, mkirudi uko nyumbani, kazi yako kupika, kutwanga, kisimani, labda unakwenda na dada, basi mpaka ikifikia kujipanga sasa ndo nataka kucheza unyago. Pale kwa bahati ukichumbiwa, pale ndo unapochezwa unyago, ndo unapewa maadili ya kwenda kwa mume,
Aha. Ah, maana yake hapo sasa ushawiva.
umeshawiva.
Na hicho kipindi chote ndo cha mahusiano ndo tunakiita uchumba, si ndio?
Uchumba tu, hamna kukwambia Utoke uende kwake ama aje pale mfanye mahusiano, hamna.
Siku hizi bi mkubwa kuna ile kasumba kwamba mimi na wewe mimi na Juma tuna mahusiano, si ndio? Baada ya hapo najibeba tu mimi mwenyewe na begi langu, mikoba yangu, huyo naishia kwa Juma. Mahusiano yanaanzia hapo. Tunaenda, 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 baadaye tunashindana, tunaachana. Hilo unalizungumziaje?
Sasa wazazi wako saa hizo wapo? Hawapo, mtoto wewe mpaka unafanya balaa hilo.
Wazazi wapo.
Kusubutu. Kuna ulinzi mkali kwa wazazi.
Ndio.
Mwenyewe huwezi kubeba begi wewe ukatoka kwenye mji wako kwa wazazi wako uende kwa Juma ama kwa Joni. Haiwezekani.
Ndio.
Kwa Joni unakwenda, ameshatoa posa, ameshatoa mahari, umeshapata kuchezwa unyago, umeshaambiwa miko yote, tabia za kukaa na wakwe na mawifi na jinsi ya mwenyewe, jinsi unavyokaa. Umeshakuwa sasa hivi mwanetu unakwenda kwa mume. Unazawadiwa, unakwenda kwa mume. Siku ya kwenda kwa mume ndo labda kumjua Joni ama Juma, na Juma ndo siku ya kukujua wewe Mariamu ama Magdalena. Lakini sio hivi hivi njiani huko mnakutana, haya twende au wapi, ilikuwa haipo. Hapo ndipo tulipolelewa na bibi zetu tumewakuta, na sisi tuliolewa ni hivyo hivyo. Labda unakataa wachumba, kija mchumba wanampenda wenyewe, maanake walikuwa koo hadi koo. Au kwa ule mzuri bwana kwa kukuoa, wana tabia nzuri wazazi wake, na wewe vile vile kwenu muolewa una tabia nzuri kwenu. Ndoa ndio inapopita. Sio atoke maganga huko kama mnavyotutana barabarani bila kuelewana. Kwanza wanamkataa, hawamjui mzazi wake wala maadili yake. Hapana.
Tuongelee bi mkubwa, siku ambayo sasa yule binti anachukuliwa na mume, si ndio? Kulikuwa kuna taratibu gani ambazo zilikuwa zinafanyika hasa? Kwa sababu kwa sasa hivi tunaona kuna ile mtu anakuwa na mahusiano na mtu, alafu anaondoka, kwa mfano anaenda anaishi naye. Baada ya muda kadhaa utasikia, mimi bwana yule kanishinda. Kuna sababu gani ambazo zilikuwa zinapelekea kwa zamani? Kwa sasa hivi tunaona ni swala la kawaida kabisa, bwana huyu Juma hanitunzi, leo ameniacha hajanipa hela ya chakula, unamwacha mtu. Zamani ilikuwaje haswa?
Zamani kwanza yule hamwezi kutengana na wazazi, wajue sababu, kosa liko wapi, kama kosa moja, kama hajirekebishi, saa ingine mke ana kasoro zake, anawekwa sawa, ama mume ana kasoro zake.
Tuseme bado hajawa mke, ni mchumba.
Hamna mchumba saa hizo unachokwenda kwa kule, umeshakwenda umeolewa. Sio uende mchumba tena, uende mchumba unafuata nini?
Kwa mfano ukiwa ndani, binti akiwa bado yuko ndani, si ndio? Haiwezi ikatokea kwamba yale mahusiano yakavunjwa, au tuseme labda ni uchumba, si ndio? Ukavunjwa labda kwa sababu moja mbili tatu. Sababu hasa zilikuwa ni zipi? Au kukuwa hamna kuvunjika kabisa kwa uchumba?
Hamna kuvunjika uchumba.
Ukisha libwanda umelibwanda.
Ukilibwanda umelibwanda.
Asante bi mkubwa. Tunaomba tuugusie kidogo. Kwa sasa hivi. Sasa hivi tumeona ndoa nyingi sana zinavunjika au uchumba unavunjika. Unadhani ni kwa sababu gani hasa?
Sababu sasa hivi utandawazi. Wenyewe mnasema. Haya yalikuwa maadili ya wazazi kwa wazazi, wa mke na mume, na kuwalea watoto zao na kuwachunguza wakoje. Sasa hivi watu wanabebana tu.
Ndio.
Sasa hivi akienda shule mtoto ameshajua kila kitu. Humwambii. Umeona?
Ndio.
Ili wewe na yeye yes hapo mzungu kala mafenesi basi. Mambo yamekwisha.
Yes no, yes no.
Basi. Mtawaeleza nini? Mzazi unakaa chini. Sasa hivi mzazi anamuogopa mtoto.
Ndio.
Siwezi kukutafutia mchumba ama nikuvunjia mwanangu.